Sana pale limeandikwa maneno ya kipekee. Ngoja nikuambie maneno ya juu ya lile kaburi. Lile kaburi linasema hivi: wewe unayepita hapa, tulia, fikiri unapotembelea hapa. Kaburi linasema, ulivyo sasa ndivyo nami nilivyokuwa, lakini nilivyo sasa hapa kaburini ndivyo na wewe utakavyokuwa. Rafiki, jiandae kunifuata. Sasa kuna mtu mmoja aliyetembelea lile kaburi akasoma yale maneno, akasimama, akafikiri, akawaza, halafu akatoa jibu kwa yale maneno kwa sauti, akasema, kukufuata sitaki mpaka nijue njia uliyoiendea. Kukutaka sitaki, kukufuata sitaki mpaka nijue njia uliyoiendea. Ndugu zangu, alivyo Askofu Profesa Ranwell Mwenisongole sasa ndivyo wote tutakavyokuwa. Jamani, amina. Na tulivyo sisi sasa ndivyo hata yeye alivyokuwa. Akisema jiandae kunifuata, mimi nitakuwa wa kwanza kumkubalia bila mashaka, kama yule wa kaburi la Uingereza. Kwa nini nitamkubalia? Kwa sababu ninajua Askofu Ranwell Mwenisongole alimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na alimtumikia huyo Yesu, na huyo Yesu ndiye njia na ndiye kweli na ndiye uzima, na hakuna mtu atafika mbinguni isipokuwa ni kwa njia ya Yesu Kristo. Hivyo kama wewe umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huna haja ya kuogopa kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama upo wewe ambaye hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, au unamfuata tu Yesu wa dhehebu, unamfuata tu Yesu wa dini, lakini maisha yako bado ni ya kipagani, mwenendo wako bado ni wa kidunia, na maisha yako bado ni ya kishetani. Leo tunapomwaga baba yetu, unayo fursa ya kukutana na Yesu kwa kuyatengeneza maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe, ili utoke gizani na kuja nuruni, ili utoke upotevuni na kuja kwenye njia ya kweli na uzima, ili utoke kwa shetani na kuja kwa Yesu, ili utoke upotevuni na kupatikana kwenye njia nyembamba iendayo uzimani. Ndiyo maana sisi tuaminio hata vifo vyetu ni vya starehe sana. Jamani, amina. Hebu muulize mwenzako, umewahi kumshuhudia mtu anakufa wewe?
Wanataka kukimbia kitandani saa ya kufa, maana anaona majini yanakuja kumpokea, sio Yesu, sio malaika. Kuna watu wanalia usiku kucha kabla ya kufa, maana kila akiangalia mbele anaona giza. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda baba yetu alivyoondoka. Yaani kufa katika Bwana ni raha kweli, ni starehe kweli. Baba nimeambiwa aliamka akamwambia mke wake, mama nifunike. Mama akaja kumfunika, akamwambia mama, mimi kwa heri, sijisikii vizuri, naona sasa naondoka na kuacha. Mama akasema haondoki mtu hapa. Naondoka mimi, haondoki mtu hapa. Kwa hiyo mama na baba wote wakaanza kupiga dua. Jamani, amina. Wakaomba we, wakaomba we, wakaomba we. Mama akasema Bwana amejibu. Baba alipopumzika ndio kimoja kwa moja akatwaliwa na Bwana, akapumzika mbinguni kwa amani. Na hata ukimwangalia pale, yani amepumzika raha mstarehe, na tabasamu ya Mwenisongole unaiona. Unajua kuna maiti ukiangalia utafikiri jini. Jamani, amina. Kwa nini tusiogope kifo? Kwa sababu kifo, ndugu zangu, ni badiliko toka maisha haya ya hapa duniani na kwenda kwenye maisha mengine.